Makamu, kwanza habari za asubuhi.
Asante. Njema, tumeamka vizuri.
Tumeona ziara zako za kanda ya Ziwa zinaendelea. Natamani kufahamu harakati za Dar es Salaam kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu tumesimamisha kwanza, tunaendelea na mikutano ya mikoani.
Sio kwamba tumesimamisha, tutafanya yote. Lengo la waliomkamata Lissu ilikuwa ni kutufanya sisi tuondoke kwenye ajenda yetu ya no reforms no election, tubaki tunapigania free Lissu, Lissu atoke, Lissu atoke. Sasa na sisi hatuwezi kufanya hivyo. Tumeamua kwamba mambo yote haya tutayapeleka, tutaendelea na ziara zetu kama ilivyopangwa, lakini tutakwenda mahakamani kila siku ya kesi. Siku moja ya kesi, popote utakapokuwa, tutakwenda Dar es Salaam, tutahudhuria kesi kwa sababu ni kesi ya uongo. Alafu siku ya pili tutakuwa barabarani kuendelea na ziara yetu ya no reforms no election.
Asa hatima yake itakuwa ni ipi kama mkielekea mahakamani, jeshi la polisi na lenyewe linajitokeza na kuwazuia?
Tumesema tangu siku ya kwanza kwamba jeshi la polisi halina mamlaka yoyote ya kuzuia watu kwenda kwenye mahakama, na sheria zetu ziko wazi. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu 186 kinatupa sisi uhalali wa kwenda mahakamani kusikiliza kesi kwenye mahakama ya wazi. Hata wewe ndugu yako akikamatwa unaruhusiwa au yeye anaruhusiwa kuja kwenye kesi yako, na kama una ndugu wengi, wala jeshi halina uwezo wa kukupangia kwamba waje 10, 20, 30, hata wakiwa 10,000 wanakuja. Kwa hiyo nashukuru kwamba mahakama iliona namna ambavyo jeshi la polisi ilikuwa linajitahidi kuipaka matope na wakazuia hilo. Kwa hiyo kuna ruling tayari imeshatoka ambayo ni ya mahakama ambayo inasema kwamba watu waende mahakamani kwa kadri wanavyoweza wao. Kwa hiyo kwa sasa hatuna mgongano wowote wa aina yoyote, kwa sababu mahakama yenyewe imeshatoa ruling kwamba watu waende mahakamani.